أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratu Yasini. Aya tunaondokea leo ni aya nambari 65. Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika aya hizi hali halisi ya mazingira ya viumbe wanadamu siku ya Kiyama itakavyokuwa. Aya nyuma akituambia kwa njia ya kutugombeza baada ya kuwa tumehiliki na kumiangamia zaidi, na akiongea na wale watu waovu waliokula hasara kwa kufanya ambao hayo hayaridhii mpaka wakaingia akhera hawana chochote. Anaambia hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, mliambiwa enyi wanadamu nitini mimi, msimtii kiumbe shetani, wadui wake uko wazi, nanyi mkaacha utiifu kwa Mola mtukufu mkamtii ibilisi shetani. Na Allah amekuruzukuni ufahamu na mashikio mnasikia na akili mnazo, lakini hamkutumia vyema akili zenu, mkapuuza kwa sababu ya matashi ya nafsi zenu, leo mnaangamia. Hivyo hadhihi jahannam, huo hapa moto wa jahannam, allati kuntum tuaduna, ambao nyinyi mlikuwa mkiahidiwa. Islauha alyawma, kwa hivyo leo uingieni moto huo, bima kuntum takfuruna, kwa sababu ya ukafiri, kwa sababu ya kupinga kwenu wakati mkiwa katika maisha ya hapo duniani. Kwa kuwa mwanadamu ni kiumbe ambaye anapenda sana ubishani, ni mtu wa mjadala sana, maumbile ndio hayo. Ukweli hata kama anaujua ataleta ubishi tu, almuhimu kwamba aonekane kwamba yeye anajitetea. Lakini mahakama ya mbele ya Allah tabaraka wa taala si kama hapa duniani. Yeye ndio muumba mwenye mamlaka, anafanya anavyotaka yeye. Hapa duniani hakimu yote hana umiliki wa kuzuia wewe usiseme au usiende usifanye, hana uwezo huo. Nguvu ni yake Allah tabaraka wa taala, yeye ndio muumba na ndio mmiliki wa sisi viumbe. Ala lahul khalq wal amru, yeye ndio muumbaji na yeye ndio mwenye mamlaka ya kile ambacho amekiumba. Wanadamu hawana nafasi hiyo, lakini siku ya Kiyama ikiwa ni mwenyewe Allah ndio mmiliki wa siku ya malipo kama unavyotakiwa muumini Muislamu, basi mambo yote yatahukumiwa kwa amri na matakwa yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo atazuia viungo vyako ambavyo vina tabia ya kusema uongo, na ndivyo hivyo vinavyofanya maasi huko duniani. Sasa kishuhudie kitu kingine ambacho kimefanya jambo lile. Mdomo ndio sehemu kubwa ya kusema na sehemu kubwa ya kuwaja. Allah anasema al-yawma, ama siku ya leo, yani siku ya Kiyama, nakhtimu ala afwahihim, Tutafunga vinywa vyao. Alyawma, siku ya leo, nakhtimu ala afwahihim, tutafunga vinywa vyao, kwa maana ya midomo yao haitoweza kutamka wala kusema. Watukallimna aidihim, na itasema pamoja nasi mikono yao. Watukallimna aidihim, na itasema nasi mikono yao. Mikono yao ndiyo itakayotupa taarifa sisi. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itashuhudia kile ambacho mwanadamu huyu alikifanya kwa kutumia miguu kwenda kufanya jambo lile la maasi ambalo silo. Mikono itasema ambacho imefanya kazi hiyo katika yale mambo ambayo si sahihi, na mguu utashuhudia kwa sababu ndio uliokwenda. Bima kanu yaksibuna, kwa yale yote ambayo wao waliokuwa wakiyachuma. Ndugu zangu, huu ndo ukweli. Yaani mkono ndio utakaothibitisha kwa kutoa usahihi wa jambo lilivyofanyika, na miguu itashuhudia kilichosemwa na mikono ni sahihi, kwa maana mkono ndio uliofanya, utathibitisha, lakini mguu ndio uliokwenda kule. Almuhimu, viungo vyako vyote vitatoa ushahidi kwamba wewe umetekeleza. Watasema siku ya Kiyama, faniyadhu billahi min dhalika, wale wote ambao wameangamia, Mungu atunusuru ya Rabbi kuwa miongoni mwa hao. Wakati viungo vinavyoshuhudia ukweli wa mambo waliyofanya hapa duniani, watasema makafiri, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, watasema kuzisemeza ngozi zao, kwa nini nyinyi mmeshuhudia leo dhidi yetu? Mmethibitisha kila kitu, limadha lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, sio sisi, Allah ndiye aliyetufanya sisi tuseme. Ametutamkisha Allah ambaye anakipa uwezo kusema kila kitu. Yeye ndiye ambaye katupa uwezo wa kuzungumza leo tukathibitisha ambacho kimefanywa na sisi kwa niaba yenu nyinyi. Kwa hivi ndivyo ambavyo itakavyokuwa siku ya Kiyama, ndugu watukufu waumini. Na hii ni Qur'an, maneno yake Allah tabaraka wa taala, wa man asdaqu min Allahi qila, na ni nani aliyekuwa mkweli zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Anasema alyawma natba'u ala afwahihim, leo tunaziba vinywa vyao. Faya swiruna khursan, watakuwa ni mabubu hao. La yatakallamuna, hawazungumzi tena, biinkarin ma kanu alayhi min alkufri wal maasi, hawasemi tena kuyapinga yale yote ambao yao walikuwa wakifanya miongoni mwa mambo ya ukafiri na waasi. Hawezi tena kusema kupitia vinywa vyao. Ukafiri utathibitishwa na mikono yao, maasi yatathibitishwa na viungo vyao. Fayasiruna khursan, watakuwa ni mabubu. La yatakallamuna biinkari ma kanu alayhi min alkufri wal maasi, hawataweza tena kuzungumza kwa kukanusha kile ambacho walichokuwa wakifanya hapa duniani miongoni mwa ukafiri na maasi. Watukallimuna aydihim bima amilat bihi fi dunya, na itasema pamoja nasi mikono yao kwa yale ambayo hiyo mikono imefanya hapo duniani. Watashhadu arjuluhum bima kanu yartakibuna min almaasi, na miguu itashuhudia kwa yale ambayo wao walikuwa wakiyafanya miongoni mwa maasi. Wayamshuna ilaiha, na wakitoka kwa miguu yao kuendea maasi hayo. Sasa miguu itathibitisha, ndimi zitafungwa, mikono itathibitisha. Ndugu watukufu waumini, hii ni siku nzito sana. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku ambayo mwanadamu atakumbuka yote aliyoyatekeleza. Katika kumbukumbu ambayo mwanadamu atahudhurisha kila kitu, hatosahau kitu, ni siku hii, siku ya Kiyama. Siku hii nzito, mwanadamu atakumbuka, yatadhakkaru al-insanu, atamemorize kila kitu kwa nukta, kipengele, pahala, wakati, saa, yote hayo siku hiyo atayathibitisha hapo. Hakuna kitachobakia katika maisha yake. Ndio maana wacha Mungu wanapokumbana na aya kama hizi Basi huomba dua, ya Rabbi irhamna yauma tubla sarair, ya Rabbi turehemu siku ambayo siri zitawekwa wazi. Nilifanya kwa siri sikuonekana, leo nashuhudiwa kile ambacho nilikifanya bila hofu, bila kufichwa kabisa. Ya Rabbi irhamna yauma tubla sarair wa tubda dhamair, siku ambayo kila dhamira ya mtu, kuna mtu alikuwa na dhamira mbaya sana kufanya, zimefichwa, basi zitadhihirishwa siku alikuwa na dhamira hii na hii na hii na hii, tuonekana jambo bwana alikuwa nao, inadhihirishwa siku hiyo. Watunsharu dawawin, na mabuku yatatawanywa hapo, ya kila mmoja na buku lake yatatawanywa hapo. Wayaqumu nnasu lirabbil alamina, na watu wote watasimama kwa ajili ya Allah Mola wa ulimwengu wote. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah tabaraka wa taala atuambia kwa namna ya ghadhabu na hasira kwa viumbe hawa siku hiyo, walau nashau, na laiti tungetaka au tukitaka, la masakhnahum ala makanatihim, basi tungeliwafuta sura zao hizo, wakawa katika sura mbaya zaidi za unyama usiko utu na ubinadamu. Masakha ni kitendo sore. Walau nashau, na laiti tukitaka, latamasna ala a'yunihim, tutaziba macho yao, tutaondoa uoni kwa macho yao, hawaoni tena. Walau nashau latamasna ala a'yunihim, na lau tukitaka basi latamasna, tunge au tutazuia, tutafuta macho yao, tutazuia, hawatakuwa wenye kuona tena. Fastabaku sirata, na wao sasa waikimbilie, washindane kuitafuta njia. Fa anna yubsiruna, sasa vipi wanaweza wakaona hali ya kuwa tayari wameshazibwa macho hawaoni? Tumeshaziba macho yao na wao wanataka kutafuta njia ya siratu, waende washindani waende, lakini watakwenda vipi na hali ya kuwa hawaoni? Tukitaka tunafanya hivyo. Anasema walau nashau idhhaba absarihim, lau tukitaka kuondosha macho yao, la adhhabnaha, basi tungeondosha macho hayo wakawa hawana macho. Falam yubsiru, wakawa hawaoni tena. Fatasabaku ila alsirati, na wao wakawa ikawa sababu yao kushindana kwenda kwenye hiyo njia. Liyaburu minhu ila aljanna, ili wavuke kwa njia hiyo waingie peponi. Fabaidun an yaburu, ni mbali sana wao kuweza kuvuka. Wakad dhahabat absaruhum, hali ya kuwa macho yao yameshaondoka. Vipi wanaweza kwenda? Yani inazungumziwa namna ya kuwaadhibu hawa. Basi tungetaka sisi tuna mamlaka hayo, tunaondosha macho yao, halafu wao wakwende kibusa kuitafuta njia ya kuvuka waingie peponi. Vipi wanaweza kaiona njia wakavuka na hali ya kuwa hawaoni? Tunajua ndugu zangu watukufu waumini, hii ni kauli ya Allah kwetu sisi, ni kuonesha namna gani Allah atapokuwa na ghadhabu siku hiyo, shadidul iqabi ghafurur rahim. Lakini mwanadamu ukijiacha ukaendelea kufanya unayafanya mpaka unakufa na kwenda mbele ya Allah, wewe ndio hivyo hivyo ulivyo. Ama Allah ghadhabu zake ni kali, adhabu zake ni kali, hazipimiki, haiwezekani. Katika njia ya sirati tutapita sote, lakini atakayeokoka ni nani? Huyu hata macho ataachiwa, lakini hiyo inazua ghadhabu, ataachiwa, atapita, atavuka vipi? Wa in minkum illa wariduha, kila mtu kati nyinyi lazima aipite hiyo njia. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, jambo hilo kwa Allah lishahukumiwa.
Wanunaji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, tutawaokoa na njia hiyo wale waliokuwa wacha Mungu, watapita vizuri na kwa spidi, hawataweza kudumbukia kwenye moto wa Jahannam. Lakini wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawaacha wale madhalimu wote waliodhulumu nafsi zao, waliojua haki wakaipuuza, walioelekezwa wakakataa, wote tutawaacha hapo halikuwa wamechutama na kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini tutaokoa wale waliokuwa wacha Mungu tu. Sasa kwa ghadhabu basi tungetaka tungeziba macho yao au tungeondosha macho yao, la tamasna, tungefuta, hawana macho tena, tukaondoa macho wasione. Fastabaku sirata, na wao waikimbilie njia sasa, washindane kwenda kuitafuta njia. Fa anna yubsiruna, vipi wao wataona? Wataona vipi? Sasa walau nashau idhhaba absarihim, lau tungelitaka kuondosha macho yao, la adhhabnaha, tungeondosha macho hayo, falam yubsiru, wasingeweza kuona. Fatasabaku ila sirati, ikawa sababu yao kushindana kwenda kwenye njia, liyaburu minhu ila aljanna, ili wavuke kuelekea peponi. Fabaidun an yaburu, ni mbali kabisa wa kuvuka njia hiyo hawezi. Wakad dhahabat absaruhum, hali ya kuwa macho yao yameondoka. Walau nashau, Allah aendelea kusema kuonesha namna ghadhabu yake Allah hatari Waislamu. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, enyi watu mwogopeni Mola wenu. Inna zalzalati saati shay'un adhim, kwani mtetemeko tu wa kiyama ni jambo zito, ni jambo kubwa sana. Yauma tadhal kullu murdiyati amma arda'at watadau kullu dhati hamlin hamlaha watara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Wefikiria hali tu, bado hukumu na adhabu ile mazingira siku ya kiyama tu. Allah anatupa habari nzito kwa uzito wa hiyo kiyama yenyewe, mtetemeko wake unavyotokea, basi utamuona kila yule ambaye amechukua mimba changa anaitua, alibeba mtoto mdogo ambaye yeye ana huruma zaidi mama kwa mtoto wake, anamrembea na kumtupa huko. Mwenye mimba changa ndani ya tumbo lake, kwa hali nzito hiyo, basi inatoka mimba yenyewe, na utaona watu wamelewa na hawajalewa, lakini ni adhabu ya Allah. Hiyo ni hatari. Sasa hiyo ni kiyama ndio kinasimama. Niambie, kila ukienda mbele kuna hatari gani nzito? Ndo Allah anasema walau nashau, lau tukitaka, lamasakhnahum ala makanatihim, sisi tungeliwabadilisha sura yao kuwa sura mbaya ya unyama isiyokuwa ya utu. Ala makanatihim, katika sehemu yao hiyo hiyo waliokuwepo. Famastata'u mudiyan wala yarji'una, kiasi ambacho wasingeweza kwenda mbele wala kurudi nyuma, wasingeweza kwenda mbele wala nyuma wala kwenda kulia wala kushoto kabisa. Wafanye nini? Subhanallah, mnyama kama jongoo aliyenyimwa macho kapewa tu, lakini kapewa miguu, anaweza kumuvu kwenda. Nyoka amenyimwa miguu, lakini kapewa macho, kwa hiyo anaona, anakwenda hivyo hivyo, anajiburuta. Sasa wewe unageuzwa sura yako hiyo, ushaondoshwa macho, huna utu, huna tena miguu ya kuinukia, huna tena, umenyimwa, umekuwa na unyama unyama tu, kiasi ambacho hupo hapo hapo. Wapi utakwenda? Vile viungo vyenye kupa hisia kwamba movu hakuna. Walau nashau lamasakhnahum, na lau tukitaka tutafuta sura yao kwenda kwenye sura mbaya. Neno masakha ni kumtoa mtu kwenye ile umbile lake nzuri kwenda kwenye umbile baya zaidi. Famastataa mudhiyan wala yarjiuna, kiasi ambacho hawatoweza kwenda kulia, kushoto, mbele wala kurudi nyuma, hawezi kufanya hivyo. Walau nashau taghayyira khalqihim, lau tungetaka kubadilisha maumbile yao, wa ikiadihim ala arjulihim, na kule kukaa kwao kwenye miguu yao, laghayyarna khalqahum, tungeweza kubadilisha maumbile yao, wakaadnahum ala arjulihim, tukawaweka wakalie sasa miguu yao, hawasimami na miguu tena, wakalie miguu yao, hawezi tena kusimama tena. Fala yastati'una an yabrahu makanahum, kiasi ambacho hawezi kuondoka katika sehemu yao hiyo waliokuwepo. Wala yastati'una dhahaban ila amamin, na wala hawezi kwenda kwa mbele, wala rujuan ila waraa, wala kurejea nyuma hawezi. Kageuzwa, amenyimwa macho, miguu hakuna tena, hata vipi? Hisia za kujua hakuna tena. Hapa duniani mtu anaweza akanyima macho, lakini Allah akamruzuku hisia kwa viungo vilivyobakia, akawa anaweza kumuvu kwenda. Subhanallah. Mimi na wewe leo, utukufu wa Qur'ani vile ulivyo, utamu na uzuri na mwongozo barabara mwanana wa Qur'ani kwetu sisi, raha ya maisha ya mwanadamu kwenye Qur'ani, mafanikio yake kwenye Qur'ani, protection kubwa ni Qur'ani, hadhi yake ni Qur'ani. Hana habari nayo maskini ya Mungu, na Allah amempa neema zote, ana mashikio, ana macho, yuko vyema, lakini hana habari. Kijana mmoja maskini ya Mungu kipofu, klipu hii inatrend sana katika mitandao, inarushwa sana katika nchi ya Uarabuni huko. Kamruzuku Allah upofu, lakini Allah amemnyima upofu, mwingine kampa. Akili yake smart, anakamata sana, amehifadhi Qur'ani. Sasa anaulizwa kijana, hivyo tukuulize kijana, mathalan imetokezea umepewa nafasi tukupe macho, lakini kuna kitu ukichague ukione hicho tu, kisha tuzuie tena macho yako. Anasema mimi nafasi yangu nataka nione maneno ya Allah tu, nione Qur'ani tu, maneno yake yalivyoandikwa basi. Yeye anatamani aone Qur'ani basi, nione hilo, yani kapewa option hiyo tu. Kipi tukufungue macho ukione, unapenda kukiona? Anasema mimi napenda kuona maneno haya matukufu ya Allah, Qur'ani. Kipofu anatamani hivyo, wewe una macho vipi Qur'ani? Una macho na mashikio na nguvu, umehifadhi Qur'ani? Hamna kitu. Hayo ndio maisha yetu sasa. Ya Rabbi, si waja wako tuongoze, hatujui tulifanyalo. Mwisho wa siku tunarudi kwako, hakuna pala pengine. Anasema Allah kuonesha kwamba jamani, tubadilike, turudi. Tunaishi duniani hamna kitu, sisi ni maiti watarajiwa. Anasema waman nuammiruhu nunakishu fil khalqi. Waman ismu sharti, na yeyote yeyote, nuammiruhu, tunayempa umri, tunayempa kujua umri wake, nunakisu fil khalqi, ajue ya kwamba tunampunguza kwenye lile umbile lake aliyokuwa nalo. Yani kila wewe ukiwa unahesabu miaka inakwenda 20, 22, 23, 24, 25, unakwenda mpaka 60 huko, basi nunakisu fil khalq. Mambo mawili kwako yanapatikana. Ya kwanza, kama miaka yako ni 70 lakini una 65, tayari tushapunguza umbile lako la kuishi duniani, huna tena maisha wewe, kisha bakia mitano tu, ushapewa 65, ndio amiruhu. Lakini jambo jingine la pili, kwamba kila ukipewa umri mrefu unakwenda 25 si sawa na 45, 45 si sawa na 60. Kwa hiyo kila ukienda juu kwenye umri wako kufikia ambapo Allah amekupangia, basi umbile lako linapunguzwa, kwa maana unakwenda kwenye udhaifu, nguvu zinakuondoka. Ndio maana na kisu tunakuondoshea nguvu, unakuwa una nguvu tena. Jambo la ajabu, subhanallah. Samaki kila akiwa mkubwa ndo anakuwa na nguvu.
Akiwa mdogo anakuwa hana nguvu, kila akiwa mkubwa anakuwa na nguvu. Samaki. Mwanadamu kila akikua anakuwa dhaifu, anaanza kwenye udhaifu, anakuja kwenye nguvu, afu anashuka anakwenda kwenye udhaifu zaidi. Samaki haikuwa hivyo, kila akienda juu anakuwa hatari zaidi. Kwa hivyo anasema, je, afala yaqiluna, viumbe hili jambo hawazingatii wakati akilini? Mbona hivyo ndivyo ilivyo? Tunashuhudia sisi wenyewe, tunajiona baba yako, babu yako, bibi yako wakoje? Mbona kila wakiwa na umri mkubwa wanaonekana kuwa dhaifu, duni? Hao ni vizuri tena, hawezi kusimama kama inavyotakiwa, akikaa kidogo anataka alazwe tu, yani nguvu zimekwisha, hana tena, cells zake zimekuwa zifanye kazi tena, moyo katika zake ile asili hauna nguvu tena, anashindwa. Mwanadamu huyo hamna kitu, nguvu ya kuweza kumiliki mke. Ndio maana inakuwa wakati mwingine usiingie kwenye uharamu. Kila ukienda kwenye miaka mingi 60 unakosa, kwa sababu msukumo wa damu, moyo kazi yake ya kufanya inakuwa tofauti na hapo awali. Kwa hiyo inakuwa viungo katika mwili, cells, mishipa ile mizizi inakuwa haina nguvu tena. Kwa hiyo una seize, unakuwa huna nguvu tena. Kwa hiyo wewe kwa nini uzingatii wakati kila ukiwa mkubwa umri wako ukiwa unaonekana unapungua, unakosa nguvu? Je, kwa nini huwa huna mazingatio katika hili? Anasema waman numidu fi hayati minan nasi, yule ambaye tunayemrefushia, tunairefusha katika uhai wake miongoni mwa watu, biitalati umri, kwa kurefusha umri wake, nurji'uhu ila marhalati dhu'fi, tunamrejesha kwenye ile stage ya udhaifu, uduni, kutokuwa na nguvu tena. Tunaona leo kijana wa miaka 25, 26, 22 si sawa na mtu wa 30. Na ndio maana mchezaji wa mpira leo akishafika miaka 35 wanasema ameshazeeka, 36 hawezi tena, 40 awachie. Kwa nini? Kwa sababu tuna kisu fil khalq, hana nguvu tena. Kwa hiyo tunayempa urefu katika uhai wake kwa kurefusha umri wake, tunamrejesha katika marhala dhufu, katika stage ya udhaifu. Afala yatafakkaruna biuqulihim, basi viumbe hawazingatii kwa akili zao. Wadurikuna ana hadhihi dara, na kutambua kwamba ulimwengu wa dunia hii laisat dara baqa wala khulud, si jumba la kubakia wala kukaa milele. Wa ana dara albaqiya hiya daru alakhira, na kwamba nyumba yenye kubakia ni nyumba ya akhira. Hawalitambui hilo eh? Haya maswala si maswala kutaka kujibu, tuzingatie, tutafakari, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe wakati wanapewa ujumbe huu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawautaki, ndo anafanya haya. Ndio Allah analeta hizi aya kutuzindua wapingaji wa Quraysh na mfano wao, na mwisho wa siku sasa wanaleta kasumba na fitna ili huyu asifuatwe wala asiaminiwe, kwa kusingizia au kumpaka mtu matope, kumchafua ili asiaminiwe. Allah tabaraka wa taala anatueleza hapa kawaida ya wanadamu wasioitaka haki, hawataki na wengine haki ile waipate, basi wakiona wao nguvu yao ni ndogo kumzuia yule, basi wanaanza kumtengenezea kasumba mbaya dhidi yake ili asieleweke, asiaminiwe, waendelee kuwa na nguvu wao. Katika zama za uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimnasibishia mambo mengi sana, mwendawazimu, mshairi na mfano kama huo. Na Allah tabaraka wa taala anakataa, sivyo wanavyomsingizia, na wala haipaswi kuwa hivyo. Hakuzaliwa hivyo, hakuhusika hayo kabla ya Qurani, wala hana ishara ya kuwa na hayo. Ujumbe uliopewa tofauti na wanavyozungumza wao. Wama huwa biqauli shair qalilan ma tu'minun wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Si maneno ya kuhani, si maneno ya mshairi hayo. Haya maneno ya Allah anaya present Kwa niaba yake Allah akalitona Jibril ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye si mshairi, ni maneno ya Allah hayo. Anasema wama allamnahu shi'ra, na sisi hatukumfundisha sisi mashairi. Hii Qur'an sio mashairi kama walivyokuwa watu wengine. Kwa sababu kawaida ya mashairi yanakuwa na sifa nzuri ya kuvutia watu na kuwafanya nini. Kwa hiyo Qur'an ni mashairi, acheni mbavuo, msimwamini, si mashairi haya. Akitega sikio ni mvuto wa ajabu wenye mantiki kwake, sio ule wa mashairi kuburudisha, lakini hauna maana ndani yake, fujo tu, sio hii. Wama allamnahu shi'ra, hatukumfunza sisi mashairi. Wama yanbaghi lah, na wala haipasi kwake kuwa ni mtaalamu wa hivyo ambavyo nyinyi mnavyotaka. Wama yanbaghi lah, wala haifai, haitakikani, haipasi kwake kuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa anajulikana anavyoishi, anavyoletea ujumbe. Hakushiriki mambo yote ya kijamii, alikuwa sio, hakushiriki hata mara moja. Amekuwa ni mtu wa busara tangu mapema. Kwa hiyo muda gani yeye amekwenda akajifunza mambo haya? Nani aliyemfundisha? Hakuna. In huwa illa dhikrun, hayakuwa hayo maneno hiyo anachokileta isipokuwa ni ukumbusho. Haikuwa hiyo ni Qur'ani ambayo inasema yeye, illa dhikrun ni ukumbusho, wa Qur'anun mubin, na ni Qur'ani au maneno matukufu ya Allah yalikuwa wazi kabisa, yenye maslaha na viumbe wanadamu sisi. Anasema wama allamna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam shi'ra, hatukumfundisha mashairi. Wama yanbaghi lahu dhalika, wala haipaswi kuwa hivyo. Limadha? Liannahu laysa min tabi'i, si katika maumbile yake. La wala taktadhihi jibillatuhu, wala maumbile yake alipelekee hivyo. Hata yusbih lakum id'a annahu shair, mpaka awe kwa nyinyi anadai kwamba ni mshairi. Laysa alladhi allamnahu illa dhikran wa qur'anan, hakuna ambalo sisi tumemfundisha isipokuwa ni ukumbusho wa Qur'anan wadhiha, na ni Qur'ani kisomo maalum kilichokuwa wazi kabisa, liman ta'ammalahu, kwa yule anayezingatia. Hiyo ni kisomo maalum kiitwacho Qur'ani, si kama visomo vingine vyote, lakini ni kwa yule atakayezingatia, kwa yule atakayezingatia, kwa yule atakayezingatia. Liundhira man kana hayyan, na lengo la hiyo Qur'ani ili imuonye yule aliyekuwa hai. Liundhira, hiyo Qur'ani imuonye man kana hayyan, yule aliyekuwa hai. Wa yahiqa alqawlu alkafirina, na ithibiti kauli ya kuangamia dhidi ya wale wote alkafirina, wapinzani mfano wenu nyinyi. Liundhira man kana hayya alqalbi, ili imuonye yule ambaye ana moyo uliokuwa hai. Hayyan, alikuwa na moyo hai. Subhanallah, liundhira man kana hayyan. Waislamu tufahamu vizuri, ina maana Qur'ani hii haitomfaa mtu yoyote ambaye ana qalbun mayyit, moyo uliokufa. Lazima uwe hai moyo. Kuwa hai moyo kivipi? Subhanallah, mtu yoyote atakayekuwa na moyo wenye kibri, jeuri, Qur'ani haitomsaidia hata somewe. Fadhakkir bilqur'ani wadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Katika hayo yapo mawaidha kwa nani? Mwenye moyo. Moyo gani? Qalbu salim, mtu akiwa yuko vizuri katika moyo wake, mtu wa imani, si jeuri, si mkorofi, Qur'ani itamsaidia, itamuongoza. Lakini akiwa na moyo uliokuwa umekufa, lazima moyo uamke. Jeuri, kibri na mfano kama huo si rahisi. Kwa hiyo ili imuonye yule mwenye aliyekuwa na mwenye uhai wa moyo, moyo wake uko hai, mustanir albasiri, mwenye kutoa nuru na mwenye kuona. Fa huwa alladhi yantafi bihi, ndiye atakayenufaika na hiyo Qur'ani, Nataka moyo bwana, bila moyo huwezi kuwa hivyo. Ndio usishangae kuna watu mbona hawabadiliki, mbona hawaidhiki, na moyo wao sio. Wayahiqa aladhabu, wayahiqu aladhabu, na istahiki adhabu ala alkafiri, kwa makafiri, lamma qamat alaihim alhujja biinzalihi, kwa kuwa ilisimamishwa kwa hoja kwa kuteremshwa hii Qur'ani, wa bulughi da'wati ilaihim, na dawa imewafikia wao, lakini falam yabqa lahum udhurun yatadhuna bihi, kwa hiyo wao wamekuwa hawana udhuru tena ambao watakuwa wakitolea udhuru huo. Hawana udhuru kwa sababu haki imeteremshwa na wamebainishwa, wameelekezwa, lakini hawataki. Kwa hiyo ithibitishe kuangamia kwa wale watu wapinzani baada ya kujua haki wakaikataa. Hadha alquran shahidun lana au alaina, Qurani hii itakuwa kwa ajili yetu sisi au dhidi yetu sisi. Ilo utuelewe Islam, ima itakuwa dhidi yako au kwa ajili yako wewe, kazi kwako mwenyewe. Sisi tunaomba Allah ajalie kwamba Qurani iwe shahida lana. Min fawaidi alayat fi yawm alqiyama, siku ya kiyama, yatajalla li ahli aliman min rahmati rabbihim ma la yakhturu ala balihim. Siku ya kiyama itadhihiri kwa watu wa imani miongoni mwa rehema za Mola wao kile ambacho hakimo katika akili zao, yani hakijapitiwa na akili zao, hakuhata kufikiri kuwaza, ndio kitatokezea sikio kwa watu wa imani. Ahlul jannati masrurun, watu peponi watu wa furaha, bikuli ma tahwahu nufusu, kile ambacho nafsi zao zinatamani zinapenda. Wataladhuhu aluyunu, na macho yanastarehe yanapata ladha kubwa. Watamannahu almutamannun, na wanatamani wenye kutamani siku ya kiyama hiyo. Dhul qalbi huwa alladhi yazku bilqur'ani, mwenye moyo ni yule ambaye anapata utakaso kwa Qur'ani, anatakasika kwa Qur'ani tukufu. Wayazdadu min alilmi minhu wal amal, na elimu kwa Qur'ani inaongezeka na matendo yake yanaboreka kwa sababu ya Qur'ani. Jiulize Muislamu, hivi ukisoma Qur'ani unaongeza kitu? Unapata kitu? Wallahi, Qur'ani soma leo aya hizi hizi Waislamu, turejee tena kesho, kuna ziada ya malumato tutayapata, yatatokea hapa. Hii ndio Qur'ani. Huu ni muujiza al-khalida al-mustamira ila yawm al-qiyama, wa milele uendelevu mpaka siku ya kiyama, Qur'ani. Kwa hiyo mwenye moyo ni yule ambaye yazku bil Qur'ani, anatakasika Qur'ani, anapata utakaso, ananawirika, anapendeza kiimani. Wayazdadu min al-ilmi minhu wal amal, na mara zote maarifa yanaongezeka Qur'ani hiyo na matendo yake yanakuwa tofauti kwa Qur'ani hiyo. A'dha'ul insan tashhadu alayhi yawm al-qiyama, viungo vya wanadamu vitamshuhudia yeye siku ya kiyama. Viungo vya mwanadamu vitamshuhudia yeye siku ya kiyama. Ndugu zangu, baada ya kumaliza hapo leo, naomba dakika mbili tatu zilizobakia nimalizie kwa kitu ambacho nahisi muhimu sana katika siku ya leo ya mwezi 10 Muharram ambayo tushaiondoka, tunaingia mwezi 11. Ndugu zangu,
Sheikh, nakuomba kidogo urudie tena ile aya liyundhira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawlu ala alkafirin.
liundhira Qurani hii ili muonye man kana hayyan, aliyekuwa hai. Yani lengo la Qurani ni kumuonya, kumtengeneza, kumrekebisha, kumweka sawa aliyekuwa hai, sawa na ithibiti kauli. Qurani itathibiti kauli dhidi ya wale wote, ni kauli ya maangamivu kwa wale wote waliopinga. Kwa hiyo maksudio ni kwamba madhumuni ya Qurani si kuning'iniza ukutani. Madhumuni ya Qurani si kusubiri mtu afe asomewe Qurani, si madhumuni yake hayo. Madhumuni ya Qurani imuongoze mtu akiwa hai, sawa, akiwa hai. Ndani ya sherehe yetu amefafanua mara nyingi anayefaidika na Qurani yule ambaye moyo wake uko hai. Maana kuna mioyo mitatu, qalbun mayit, kuna moyo unaitwa qalb mayit ambao huu ndo umekufa, umekufa sasa, haupo. Kwa hiyo huu moyo uliokufa huu unakuwa kazi, Qurani haipenyi, kutu imeshakaa, kibri, kila kitu. Moyo huu unakuwa mtihani.
Qalbu salim, huyo ndio moyo ambao mashallah umesalimika. Illa man ata Allah biqalbin salim. Qalbun marid, na kuna moyo unaitwa moyo wenye maradhi, moyo wenye maradhi baina baina, huu na shaka huku na huku. Kwa hiyo huyu qalbun maridh ndio ile nafsi zile tunazigawa mara tatu. Kwa hiyo kuna nafsi ambayo ni maridh, ndio qalb maridh, ndio nafsi ya kati na kati, nafsi lawama. Mara zote anafanya jilo, ilikuwaje kwa, lakini ndio huyo yumo. Na mwingine ndio kabisa hata hajali, mwingine mashallah yuko vizuri kabisa. Ya Rabbi kwa miongoni mwa wazuri zaidi inshallah. Hii ndio kazi ya Qur'an, Sheikh. Allah tuongoze. Jamani, katika mwezi wa Muharram, hasa mwezi 10, nagusia zaidi mwezi 10, kuna mambo mengi yamefanyiwa uzushi katika mwezi 10. Tunatambua kwamba historically Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuja zake Madina, akiwa kipindi cha kazi pale Madina cha dawa, alishuhudia na kuona Mayahudi wakiadhimisha na kufunga mwezi 10 Muharram. Akawauliza, kwa nini nyinyi mnafunga na kutukuza siku hii ya mwezi 10 Muharram? Wakajibu, siku hii ya mwezi 10 Muharram ni siku ambayo najallahu Musa min Firauna. Allah alimuokoa Musa kwa nani? Kwa Firauna. Alimuokoa Musa lakini akamzamisha Firauna. Ilikuwa ni ndani ya mwezi 10 Muharram. Sisi tunafunga kwa sababu ya siku hii ya wokovu wa Musa kutoka Firauna. Mtume sawa akasema, nahnu aula bi Musa minkum, sisi tunastahili zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume akafunga mwezi wa 10. Wa amara nasa bisiyami, akataka na watu wafunge. Na akasema, la in baqitu ila alqabili la asumanna tasi'a, nikiishi mwaka unaofuata nikafika ndafunga 9. Kwa nini? Lianau qala khalifu alyahuda, nende kinyume na nani? Na Mayahudi. Kwa hiyo nikifika mwaka unaokuja ndafunga mwezi 9. Ndio watu wanasema ni ipi sunna kufunga? Lakini Mtume hajafunga, lakini ni sunna kufunga, ni mwezi 9 Muharram. Mtume alisema tu, lakini hakufunga. Sunna ya kaulia hiyo. Ndio maana wanazuoni wanatoa fatwa, ili uipate Ashura basi imafunga ukiwahi vema zaidi 9 10. Kwa hiyo kuna watu wameanza jana na leo wamemaliza, usivyo? Umekosa 9 basi 10 10 na, lakini usifanye infiradi ya siku mwezi 10 moja kwa moja. Ingawa wengine wakasema hata mwezi 10 kwa sababu Mtume alifunga, hakuzuia kwamba watu wasifunge, kasema tu kwamba atafunga 9 akifika. Kwa hiyo hata ikizoea kufunga 10 tu sio kosa, anasema hivyo wanazuoni. Lakini kauli zaidi inayependeza, kwa sababu tuna kinyume na Mayahudi, basi 9 10 au 10 11 au la zaidi 9 10. Tukio hilo limetokea kweli. Lakini pia ndani ya mwezi 10 ndipo ambapo aliuliwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni Sayyidina al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu warda. Aliuliwa ndani ya mwezi 10 Muharram. Kwa hiyo kitendo hichi Waislamu wanaojinasibisha na madhehebu ya Shia, wao siku kama ya leo kuna mambo wanayazusha na wanayafanya, lakini kuna wengine wanakuwa kinyume na wao. Sasa nimetaka kidogo, sitaki kurejea nyuma historia, maana nikirejea hapa ni darasa nzima pevu. Tuanze tangu kwenye vurugu kwenye utawala wa Uthmani ilipoanza hapo, mwisho kuja kulia Uthmani, utawala kuchukua Saidina Ali, mwisho wa siku Muawiya, kabla Muawiya Hasan, Hasan ndo Muawiya, Muawiya ndio akatokea kutokea mpaka atokezea hili. Ni habari ndefu. Shortly ni kwamba baada ya kuchukua nafasi ya uongozi Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu kwa kifo cha Uthman ibn Affan, ilikuwa mgumu kuchukua nafasi hii kwa sababu tayari fitna ishatengenezwa na Mayahudi wakati huo, lakini alilazimishwa na wakamshauri kwa hali iliyokuwepo, hatari zaidi ni kuto kuchukua, kuchukua ni afadhali. Alipochukua nafasi ile, bado katika siasa yake baadhi yao hawakuikubali kwa jambo moja tu. Muawiya anasema mimi sikubaliani na wewe kama hujasimamisha kisasi cha yule aliyemuua Uthman ibn Affan.
Saidina Ali akasema hapana, hili ninaliakhirisha kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo, si rahisi sasa hivi kulitekeleza. Tutaharibu, tutengeneze kwanza dola vizuri, imeshachafuliwa, ishakaa sawa, hili litafanyika, hamna wasiwasi wote. Ukawa ugomvi, amiri ameshaamua hivyo, yeye akawa bado hata hajakubaliana na swala hilo, mpaka patokezea mapigano baina yeye na Muawiya. Mwisho wa siku mambo yakakaa sawa baina Muawiya na Saidina Ali. Hapo bado Mayahudi wakati huo wakiongozwa na huyu bwana anaitwa Abdullah ibn Salam, bado chokochoko zinatengenezwa. Kwa nini wapatane hawa? Pakazuka kundi jingine la tatu, ambao hapa ndipo tunaposema kisia Khawariji, chimbuko ni hapa. Wakasema hatumungi mkono Saidina Ali, hatumungi mkono Muawiya. Kwa nini? Kwa sababu Saidina Ali yeye amiri, rais, kiongozi wa juu, vipi anakwenda kufanya suluhu na Muawiya? Na Muawiya yeye si kiongozi, kwa nini anapambana na Saidina Ali? Kwa hivyo hatumkubali huyu wala huyu. Kundi la tatu likazuka hapo, baina ya kundi la Muawiya, la Ali, na kundi la tatu likazuka hapo. Hapo ikawa sasa mtihani mwingine umezuka hapo, pakatokezea vita vingine, Sifina, Marakatu Jamali ikatokezea kwa mazingira hayo. Lakini mwisho wa siku watu wakasema ili tukae salama, fikra ya Kiyahudi hiyo imeingizwa, tukae salama, watu wafuatao wauliwe. Saidina Ali auliwe, Muawiya auliwe, Amr ibn al-As auliwe. Na mobu ya watu ikatengenezwa, nani akamue Ali, nani akamue Muawiya, nani akamue Amr ibn al-As. Abdurrahman ibn Muljim akasema mimi akfikum bi Ali, mimi namkamata Ali. Bwana mmoja anaitwa Al-Burq akasema ana akfikum bi Muawiya, mimi namkamata Muawiya. Amr ibn Taymiyyah akasema mimi yeye namkamata Amr ibn al-As. Kwa hiyo wakapangana hao na hawa watu walikuwa maeneo tofauti, hawakuwa katika eneo moja. Wauliwe muda gani? Kwenye swala ya alfajiri. Kwa hivyo Abdurrahman ibn Muljim yeye alifanikiwa. Saidina Ali akiwa anamaliza swala alfajiri kusalisha, akamvizia, akamtwani kwa khanjara, jambia ambalo lina makali huku na huku, akamua. Saidina Ali akawa akafariki kwa tendo hilo. Ama Muawiya yeye aliwahi kutendewa tendo lakini halikufika kumwathiri kumuua, akapata majeraha tu akatibiwa, akaendelea kuwa hai. Ama yule mwenzie Amr ibn al-As siku ile alikuwa anaumwa, hakwenda kuswali swala alfajiri pale. Kwa hiyo alienda uliwa imamu mwingine pale ambaye si yeye, akadhani ndio huyo huyo, kumbe kamua mwingine yule hakwenda, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akawa ameshauliwa Saidina Ali. Hapo sasa ni mipango hiyo, propaganda imetengenezwa hiyo, ni kuzidi kuleta vurugu tu basi. Wanajua hapa sasa vurugu linaendelea. Anabakia madarakani Muawiya katika mazingira hayo. Lakini baada ya hapo sasa akachaguliwa Al-Hasan kuwa ndio kiongozi baada ya Ali kufa. Kisheria alikuwa ni Hasan alichaguliwa. Hasan alipoona mawqif ilivyo, mazingira yalivyo, hapana, kuachia mamlaka kwa Muawiya ni bora zaidi kuliko mimi kuchukua mamlaka haya, itakuwa hatari. Damu za watu zinaendelea kumwagika kweli kweli, hatufikia lengo. Sasa mimi niache mamlaka, damu isalimike, twende vizuri. Hasan akatanazal, akamwachia uongozi Muawiya ibn Abi Sufyani, akawaambia waumini, mmenichagua mimi, basi kama ulivyochagua mimi na mimi nakuamini sasa nafasi anayo Muawiya, mimi nitakuwa na Muawiya, msio na wasiwasi. Akachukua Muawiya. Ndio kipindi ambacho mashallah mambo yalitulia, ile jamaa ikarudi kweli kweli, nguvu ikapatikana. Hali ile kwa kweli haikuchukua muda, Hasan akaja kafa, kauliwa kwa sumu. Mazingira yakaendelea pale. Hussein ni akawa kuna baadhi ya mambo hakubali nayo, alimradi pakawa pana vuta ni kuvute. Sasa Al-Husaini akaona kuna ishara fulani Iraki ya kuungwa mkono na watu kule katika mazingira fulani fulani, kwa hiyo akaona hata aende kule. Baadhi ya masomo kubwa huko akamwambia hata usiende, kuna shari, usiende huko, kunaonekana kuna shari. Lakini hapana, Husaini kashaota ndoto huku, hapana, mimi niende. Akaondoka akaenda kwenda kule, mazingira alivyoyakuta kweli si mazingira mazuri. Wale jamaa walikuwa wanaonekana wako pamoja, kumbe waongo, wazushi wakubwa. Akagundua unafiki mkubwa huko pale, tena hauna lengo zuri. Kwa hiyo akataka kutoka pale sasa amtafute Muawiya alipo, aungane naye Basi mambo yaendelee kuwa salama. Alikhairisha mambo matatu likiwemo hilo. Lakini uongozi wa kule Abdullah ibn Yazid ambaye ndo alikuwa gavana wa kule Iraki, alikuwa na watu chini ambao si wazuri. Kuna bwana Shamir ibn Jawshan, huyu hatari sana. Alikuwa ni kijana ambaye tayari ametengenezwa, akatengenezeka, kapika kapikika. Alikuwa shakubali Abdullah ibn Yazid, hana tatizo. Lakini bwana huyo akasema, huyu bwana wewe aunge mkono kwanza na nafasi yako, mamlaka yako hapa hapa, atanaza hapa au chini hapa hapa, hakuna haja kwenda kule. Akazuilika asiende kule. Hapo ndipo akatokezea fujo, vurugu na mapigano. Kweli kabisa wakapigana na mjukuu wa Mtume salama, akapigana akiwa yeye na familia, na kwa kweli aliuliwa na baadhi ya albaiti wakauliwa katika wakati huo. Kifo chake kweli ni maasi, masikitiko sana. Kafa na ameuliwa vibaya. Kwa hivyo imekuwa ni siku ambayo Mashia wao mtazamo wao ni siku maalum, tena inakuwa ni bora zaidi kuliko hata ile siku alikufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo sio sahihi. Sasa nataka kuizungumzia hii, nini msimamo wa Uislamu na upi msimamo sahihi sisi kuwa nao katika mazingira kama haya. Mawqifu nas min qatl al-Husayn, kuuliwa kwa Husaini, watu wakoje? Anasema nasu fi qatl al-Husaini ala thalathati tawaif, makundi matatu. Ataifatul ula, kundi la kwanza, yarauna ana al-Husain kutla bihaqqin, ameuliwa kwa haki, maana alikuwa alipaswa kuuliwa. Wa anahu kana kharijan ala al-imami, yeye amekuwa khawariji katoka kwa imamu. Wa arada an yashuka aswa al-muslimin, na amekusudia kubomoa umoja wa Waislamu. Waqalu, na wakajenga hoja, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man jaakum wa amrukum ala rajulin wahidi, atakayekujeni na jambo lenu lipo kwa mtu mmoja, ni mna kiongozi wenu, yuridu an yufarika jamaatakum, anataka kutenganisha umoja wenu, faqtuluhu, muweni kainan man kana, yote awaye. Wal Husain arada an yufarika jamaa almuslimina, Mtume akasema kain man kana, kwa yeye na awe nani, kain man kana, yote awaye. Kwa hiyo hawa wakawa na kauli kwamba ameuliwa kwa haki, na hii ni kauli ya ahlu nasiba. Na nasiba wale wote waliojenga chuki dhidi ya Sayyidina Ali, hawa ndio wamejenga chuki na kizazi cha Sayyidina Ali. Kwa hiyo hii ndio kauli yao, na hadithi ya Mtume ndio hiyo. Waislamu wallahi ogopa sana Muislamu anapojenga ikhlasi kwa ufahamu mbaya, hatari kweli kweli. Na hii ndio inatukuta sisi Waislamu leo. Ukitaka salama, dini yetu sawa, amruhum shura bainahum, msimamo wako ukiona kuna mwingine tofauti, hemkubali, kaa kidogo, muangalie mawazo yake yakoje, anasemaje na yeye anajenga. Usibakie na kuamini wewe ndio hivyo hivyo. Tulia, la tapapa na Muislamu. Kwa hiyo wao wakajenga hoja hiyo, na hadithi ya Mtume amechukua, hadithi ni sahihi, urida biha albatil, hadithi sahihi, lakini wao wamekusudia vibaya, hawakusudia haki. Kundi la pili, qalu huwa al-imamu alladhi tajibu ta'atuhu, ni kiongozi ambaye inafaa kumtii. Wa kana yajibu an yusallama alayhi al-amru, na yeye ndo ilifaa apewe uongozi, uongozi ulimfaa yeye. Wa huwa kaulu Shia, hii ndio kauli ya Shia, kwa sababu wanaamini kwamba uongozi ni ithna ashara, akiwemo Hasan na Hussein. Kwa hiyo uongozi alikuwa ni Hussein, si Muawiya, hapaswi. Itikadi yao ni mbovu sana katika uongozi, mbovu kweli kweli. Wanasema uongozi katika Uislamu, wanadamu sisi hatufai kuchagua. Utamchaguaje kiongozi mwenyewe? Mwenyewe uhusie wewe mwenyewe, mazingira yako hujaelewa, utamchaguaje mtu kiongozi? Kiongozi wa Kiislamu yeye siku zote hachaguliwi na raia, yeye anazuka tu katika jamii. Huyu ndio kiongozi. Huna mtazamo wa Shia, kwa wanasema ndio alistahiki. Kundi la tatu, hum ahlu sunna wal jamaa, hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Kundi la ahlu sunna wal jamaa, kundi lenye mafanikio kwa mujibu wa dalili. Qalu, wanasema kutila madhuluman, huyu ameuliwa aliyekuwa amedhulumiwa, tena shahidan, ni shahidi. Lam yakun mutawalliyan lil amri, hakuwa yeye ndio mwenye mamlaka. Lam yakun imaman, hakuwa kiongozi, wala kutila kharijia, wala hajauliwa aliyekuwa ni kharij, yani khawariji radhiallahu ta'ala anhu, bal kutila madhuluman shahidan, amekufa amedhulumiwa na ni shahidi. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama alivyosema Mtume Muhammad sallama juu ya watu hawa, Al-Hasan al-Husaini sayyida shababi ahli al-janna. Kauli ya Mtume Muhammad sallama hiyo.
Akhrajahu Tirmidhi, na hadithi ni sahihi. Hasan na Husaini ni vijana, ni mabwana wa vijana peponi. Sasa ikiwa Mtume sema amesema neno haya, afu anasema huyo amekufa kinyume na utaratibu, hii umepata wapi bwana? Huyu kule alikokwenda hakwenda kwa hivyo ambavyo nyinyi mnakusudia, alikuwa na dhamira nzuri tu, nzuri tu, kutokana na mazingira yalivyo ya kiutawala na fitna ishatiwa, na alipoona kwamba kuna hatari kubwa, akaona raia yake itakuwa ina madhara, basi arudi, akazuiwa, wakamfanyia kumfanyia vita, ikasimama. Sasa ukipigwa, unavamiwa, unapigwa, ufanye nini? Ujihami. Kwa hivyo sio sahihi kauli ya mwanzo ambayo inazungumzwa, ambao zaidi wamejenga kwa chuki zaidi, na kauli ya pili sio sahihi kwa sababu kiutaratibu na kisheria kwa mujibu wa Uislamu Hussein hakuwa kiongozi hata mara moja, ila kafa, kauliwa, amekufa hali ya kuwa shahidi. Sasa kupitia tukio hili, kauli iliyokuwa ya sawa na yenye nguvu katika kauli hizi mbili tatu, basi kauli hii ya tatu kwamba Hassan Hussein ameuliwa hali ya kuwa amedhulumiwa na ni shahidi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallama, Al-Hasan al-Hussein sayyida shababi ahli aljanna. Hii ndio kauli ya sawa na kauli ilikuwa sahihi katika kauli hizi tatu. Kwa hivyo kupitia kauli hizi kuna bida kubwa mbili. Bida ya kwanza ni ya wale mashia ambao wao siku ya mwezi 10 kama hii wanakuwa na huzuni kubwa kupita kiasi, wanajipiga toa mayowe, kujichanja, kujitoa manyama na damu kumwagika sana, kwa sababu wao wanaamini kwamba wanaiga tendo la dhulma lilifanywa huyu bwana Hussein, na wao wanachukua angalau kupata chochote kile. Kwa utakuta wanajinyima kunywa, hawanywi, wanasema Hussein alinyima maji kipindi kama hichi na sisi hatunywi, hakuna kunywa maji. Ya Shiati, wanasema ya Shiati, ya Shiati, in sharibtum adba ma'i fadhkuruni, enyi watu wangu, wafuasi wangu, wanasema maneno akasema Hussein, mkinywa maji matamu nikumbukeni mimi, maji nimenyimwa hayo. Beti wanao wanaosema sana ya Shiati in sharibtum adba ma'in fadhkurun, na wanalia sana kupita kiasi, kitu ambacho kinapelekea sasa kuwatukana sana wema waliotangulia maswahaba, baadhi yao kuwatukana kina Wema, kina Muawiya wanatukana kweli kweli, wakina Umar kabisa wapendezi, wana kilabu nari, wakina Abubakar hao hawafai. Hilo si kauli ya sawa na inafanywa Muislamu kuwa makini sana, ni kitendo cha kufuru kufanya hivyo. Tutahadhari sana na mazingira yanafanyika mpaka hivi sasa tulivyo, yanafanyika. Bida ya pili sasa, kuna wale ambao wana huzuni na wanafanya mabaya kama hayo, na kuna bida ya pili sasa, kuna watu wana furaha kweli kweli, si kama ya leo, wanapeana vyakula vizuri, halua, keki, wanafurahia kufa kwa Hussein kwa sababu wanasema huyu kataka mwenyewe kufa. Wale wenye chuki na Saidina Ali pia sio sawa kabisa. Hayo ndo mazingira ambayo Uislamu yapo, tutahadhari sana, ni fitna ambazo zimetengenezwa kwa makusudi, lengo na madhumuni kudondosha Uislamu, kuondosha nguvu ya Uislamu. Sasa tusome, tuelewe, tuifahamu itikadi iliyokuwa sahihi, tufahamu historia vyema. Asiyejua historia ni mtumwa. Ukijua vyema historia hautoweza kuyumbishwa. Ya Rabbi, tunakuomba tuoneshe haki kweli, tuifate haki, na ilikuwa batili tuiache, tusifate batili hiyo. Ya Rabbi, tufishe alikuwa Uislamu, tufishe alikumeturidhia. Ya Rabbi, ya Rabbi, bilkitabi was sunna wal imani kamil, tawaffana wa anta radhi anna, tawaffana wa anta radhi anna. Ya Rabbi, bilkitabi was sunna wal imani alkamil, tawaffana wa anta radhi anna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabbi, inna nas'aluka tawbatan nasuhan qabla al-maut wa nas'aluka ash-shahada inda al-maut. Ya Rabbi, nas'aluka ash-shahada inda al-maut birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahina ala kalimat tauhid wa amitna ala kalimat tauhid واحشرنا على كلمة التوحيد برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خير.